Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Mungu amewarehemu na ameturehemu pia. Basi imempendeza Yesu injili yake ipate kuhubiriwa mahali hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Mungu tunasema asante kwa ajili ya hii siku ya Sabato ambayo umetuamuru kwamba tuikumbuke na tuitakase Bwana. Enda ukasaidia kila mmoja ambaye ataenda kusikia hii sauti. Bwana apate kupambanua kwamba unataka mwanadamu aishi kwa utakatifu Bwana na amani, ili apate kukuona, ili apate kurithi mbingu Bwana. Maana yote ambaye anaongozwa na matendo ya mwili kamwe hataweza kurithi ufalme wako Bwana. Ee Mungu, ndio karehemu kila mmoja. Tafadhali Bwana, tunakulilia, tunakuomba Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Wapendwa, tutaangalia kitabu cha Waebrania 12. Kitabu ni Waebrania 12 mstari wa 14.
Waebrania 12 mstari wa 14.
Naam.
Maandiko yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu, hapana mtu atakayemwona Mungu, atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote pamoja na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao, pasipokuwa na utakatifu, ewe mwanadamu, ewe mkaji wa Kongowea, ewe mfanyikazi wa Kongowea, Mungu anakuonya na ananionya. Maandiko yanasema pasipokuwa na utakatifu, pasipokuwa na utakatifu wa kutoka ndani ya moyo, ndani ya nafsi yako na katika mienendo yako, usipokuwa na utakatifu hautawahi muona Bwana, hautawahi muona Mungu. Pasipokuwa na utakatifu mwanadamu yeyote hatawahi muona Mungu. Kwa nini Mungu anasisitiza utakatifu? Kwa nini Mungu ambaye ni muumbaji wako na muumbaji wangu, kwa nini yeye anasisitiza tuwe watakatifu? Ama kwa nini anasisitiza utakatifu ili tumuone yeye? Mbona Mungu anasisitiza utakatifu? Kwa kuwa yeye ni mtakatifu na yeye hana ushirika na dhambi. Mungu yeye ni mtakatifu na yeye hana ushirika na dhambi. Kwa hivyo kitu kichafu hakiwezi kikawa na uhusiano na Mungu. Usipokuwa na utakatifu hauwezi ukarithi mbingu, hauwezi ukaingia paradiso. Unakaa maisha aina gani, mkaji wa Kongowea? Mfanyikazi wa Kongowea, unakaa maisha aina gani? Mungu anasema pasipokuwa na utakatifu, pasipokuwa na utakatifu mwanadamu hawezi akamuona Mungu. Unakaa maisha ya kujiachilia katika uovu, unakaa maisha ya kujiachilia katika dhambi. Mungu anasema usipokuwa mtakatifu hauwezi ukarithi mbingu. Usipokuwa na utakatifu wa nafsi, roho na mwili hauwezi ukaona mbingu. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani, mtu wa Kongowea? Wewe ni yule ambaye unatembea na wake za jirani zako? Wewe ni yule ambaye unachukua mke wa jirani zako na kufanya zinaa na yeye? Wewe ni mwanamke ambaye unachukua bwana wa jirani yako na kufanya zinaa na yeye? Huo basi sio utakatifu. Hiyo ni kutawaliwa na mwili, na yeyote ambaye anatawaliwa na mwili hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Kutawaliwa na zinaa, huo sio utakatifu. Mungu anataka utakatifu ili upate kumwona, ili upate kurithi mbingu. Mbona ukaa maisha machafu? Wakati kitabu cha Ufunuo 21:27 maandiko yanasema kitu chochote kichafu hakitawahi kuingia katika yale makao ambayo Yesu ameandaa. Mbona ukaa maisha machafu? Kwa nini hautii sauti ya Mungu?
Mbona hutii sauti ya Mungu wakati unaisikia? Kwa nini wewe hutii sauti ya Mungu wakati unaisikia? Kwa nini hautii? Sababu ya mwanadamu kutokutii sauti ya Mungu huwa ni moja. Kama wewe sio wa kundi la kondoo la Kristo, hauwezi ukatii sauti ya Mungu. Kama wewe sio wa kundi la kondoo wa Yesu Kristo, hauwezi ukatii sauti ya Mungu.
Tunaweza kuwaletea dawa za minyoo na amiba kwa mtu mzima na mtoto mdogo. Tuko na dawa
Wale ambao wamechaguliwa kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, hao wakisikia sauti ya Mungu huwa wanaitii, kwa sababu hao ni wakondoo, hao ni wa kundi la kondoo wa Yesu Kristo. Mbona hujiachilia katika dhambi? Mbona ukae katika uasi? Mbona ukae katika zinaa? Mbona ukae katika masturbation? Mbona ufanye abortion? Mbona uwe mtu wa kuua watoto wadogo wajaji wa mimba? Kwa nini? Mbona unapenda zinaa na hutaki kuzaa? Yeyote ambaye anapenda zinaa na akipata mimba anatoa, anaua watoto, mwisho wake ni jehanamu. Kuua watoto huo sio utakatifu. Kuua watoto wadogo huo sio utakatifu. Wewe unapenda zinaa lakini hautaki kuzaa watoto ule, basi wachana na hiyo zinaa, wachana na hiyo zinaa. Ewe mwanaume ambaye unapachika mimba, ewe mwanaume ambaye unapachika mimba na unashauri itolewe, unashauri mimba itolewe. Wewe na huyo mwanamke nyote mmekufa na kuoza ndani ya dhambi, na mwisho wenu msipotubu na kugeuka ni jehanamu nyote. Mbona ukae maisha machafu? Mbona ukae ndani ya dhambi ya uchafu? Paulo mtakatifu anasema yeyote ambaye anakaa katika uchafu mwisho wake ni jehanamu. Wewe unakaa kama nani? Wewe unakaa kama nani? Mwanaume yote ambaye huwa anazini na mwanamke ambaye hajaoana, mwanaume yote ambaye anazini na mwanamke ambaye hajaoana, huyo mwanaume hana akili kabisa. Kama wewe ni mwanaume na unazini na mwanamke hamjaoana, hauna akili kabisa. Hivyo ndio maandiko yanasema. Hivyo ndio maandiko yanasema mwanaume azinie na mwanamke hana akili kabisa. Wewe unakaa kama nani? Wakati unachukua mke wa jirani yako ambaye unajua vyema hamjaoana na unazini na yeye, una akili kweli? Wewe una akili kweli? Watu wa Kongowea, msipoacha njia za unafiki, msipoacha njia za unafiki, usipoacha njia za ujinga, usipoacha njia zako ambazo hazimpendezi Mungu na utembee katika njia ya ufahamu, hakuna mtoto mmoja soko la Kongowea atauona ufalme wa Mungu.
Dawa za minyoo na amiba kwa mtu mzima na mtoto mdogo.
Kuna watu maisha yao ni matusi, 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 na uko katika dini, umejificha ndani ya dini, umejificha ndani ya dini, na midomo yako ni michafu, midomo yako ni michafu.
Kwa mtu mzima na mtoto Dawa inaitwa
Wewe unakaa katika mizaa, unakaa katika matusi, na unatarajia ndani ya matusi, unatarajia ukiwa ndani ya matusi upate kuingia mbinguni. Kwani Mungu anatukana? Kwani Mungu anatukana? Mungu atakuchukua na matusi yako akuweke wapi? Utachukuliwa na kinywa kichafu, Mungu akuweke mahali gani? Mtu wa Kongowea. Ukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero 1:15, Mungu anasema kama yeye alivyo mtakatifu, basi mimi na wewe pia tuwe watakatifu. Wakati tunajiachilia katika matusi, je, huo ndio utakatifu? Kujiachilia katika matusi na maneno machafu, huo ndio utakatifu?
Unapatiwa dawa ya minyoo bure. Ukinunua dawa ya amiba unapatiwa
Hakuna mtu hata mmoja ambaye anakaa maisha machafu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye Kinywa chake kimejaa mizaa atarithi ufalme wa Mungu? Haiwezekani. Hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu wakati kinywa chako kimejaa matusi na maneno machafu. Kinywa chako kimejaa maneno ambayo hayana maana kabisa. Unamaliza masaa mawili mahali ukizungumzia siasa. Unamaliza masaa mawili mahali ukizungumzia siasa, ukizungumzia Chelsea, Manchester, Liverpool. Masaa mawili unazungumzia unafiki. Na unatarajia ukae katika hiyo mizaa na uingie katika ufalme wa Mungu? Haiwezekani. Ni aidha upambanue na utubu na ugeuke, ukae maisha masafi, ama uendelee katika mizaa na ukufe uingie jehanamu.
Ni jukumu kwa mtoto mtoto Mungu. Uinuka unasikia kizunguzungu.
Hautakaa katika mizaa, hautakaa katika mizaa maisha yako yote, hautakaa katika mizaa maisha yako yote, na utarajie Mungu ambaye ni mtakatifu akuchukua pasipo utakatifu akuweke katika mbingu ambayo ni takatifu. Haiwezekani. Ni wewe uchague, utaendelea katika dhambi ama utatubu na ugeuke ukae maisha masafi upate kuingia mbinguni, ama uchague kukaa katika dhambi na ufe ndani ya dhambi na uingie jehanamu. Unachagua lipi? Mtokongoe kile ambacho unapanda leo, kile ambacho unapanda leo hicho ndicho utakachovuna. Kile ambacho unapanda leo, ukipanda leo unafaa ujue utavuna. Wewe unapanda nini? Unapanda zinaa mahali hapana ndoa. Zinaa mahali hapana ndoa, hiyo ndo unapanda. Zinaa nje ya ndoa, hiyo ndo kupanda kwako. Kile ambacho unapanda, Mungu anasema yeye hadhihakiwi. Mungu anasema yeye hadhihakiwi, na usidanganyike. Ewe mwanadamu, usidanganyike. Kile ambacho unafanya leo, Yesu akirudi atakulipa sawa sawa na matendo yako. Kile ambacho unafanya leo, wakati Yesu anarudi atakulipa sawa sawa na njia zako, sawa sawa na mienendo yako, sawa sawa na matendo yako. Hautakaa ndani ya uchafu na utarajia Yesu akija akuchukua aende naye mbinguni. Haiwezekani. Ni wewe uache uchafu, ni wewe uache dhambi, utubu na ugeuke, upate kuingia makao matakatifu ambayo Yesu ameandaa.
Tuko na dawa ya miba. Hii dawa ya miba peke yake ni shilingi 20 peke yake. 20 bob tu peke yake unapata hii dawa ya minyoo.
Wewe ni mwanaume ambaye unatamani mwanaume mwenzio. Wewe ni mwanaume ambaye unatamani mwanaume mwenzako, na uko hapa Kongo na hiyo haikusumbui. Unafanya ufiraji na hiyo haikusumbui. Unatarajia uingie mbingu gani wakati unatamani mwanaume mwenzako? Utarithi mbingu gani? Mwanamke ambaye anafanya usagaji, wanawake ambao wanafanya usagaji, usagaji utakupeleka jehanamu usipotubu na kuacha. Usipotubu na kuacha dhambi ya usagaji ya mwanamke wa Kongowea itakupeleka jehanamu.
Zinatolewa na hii dawa ya amiba. Hii dawa ya amiba ni shilingi 100 tu peke yake. Hii dawa ya amiba ni shilingi 100 tu peke yake.
Wanawake ambao wanafanya zinaa na watoto wadogo, wanawake ambao wanafanya zinaa na vijana wadogo, Mungu anataka utubu na uache huo upumbavu. Uone upumbavu, hata sio ujinga, uone upumbavu.
Amiba. Kuuliza swali.
Mwanamke wa umri kufanya zinaa na vijana wadogo, Mungu anataka utubu na uache. Utubu na uache. Aidha utubu na uache, ama ukatae kutubu ukufe ndani ya huo upumbavu na uingie jehanamu.
Mungu ni mtakatifu, hana uhusiano na dhambi. Mungu ni mtakatifu, hana uhusiano na dhambi. Wewe ni mwanaume mzima unafanya zinaa na wasichana wadogo. Wewe ni mzee wa miaka 70 unafanya zinaa na wasichana wadogo. Usipotubu na kuacha, mwisho wako ni jehanamu. Mungu anataka ufanye marekebisho wakati uko na nafasi. Haujui mwisho wako, haujui mwisho wako. Mungu anataka ufanye marekebisho leo. Mungu anataka utubu na ugeuke, uache. Wale watu ambao waheshimu wazazi wao, wale watu ambao wanakaa maisha ya kudhihaki na kudharau wazazi wao. Kama uheshimu wazazi, unafaa upambanue na utambue kwamba hiyo ni dhambi, na uende utubu na ugeuke, uache. Yeyote ambaye mheshimu mama yake na baba yake, siku zake ni chache sana hapa ulimwenguni. Niweze upambanue, utubu na ugeuke, uache, ama uendelee kupuuza, ukufe kifo cha mapema. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Mungu anataka utubu na uache. Mungu anataka utubu na uache dhambi, maana dhambi itakupeleka jehanamu. Dhambi itakupeleka jehanamu, mtu akongowea. Mungu anataka ufanye marekebisho. Mungu anataka utubu dhambi. Mungu anataka utubu na uache. Toba ni kutambua makosa. Unatubu mbele za Mungu na unaacha, unageuka, unaweka imani kwa Kristo. Acha tuamini, tuombe. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umenena mahali hapa Bwana. Neno kalifuatilie, neno kageuze watu kutoka njia zao mbaya Bwana, wapate kutubu na kugeuka na kuamini kile ambacho Kristo alikifanya pale Kalvari Bwana. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Basi neno umelisikia, kila mmoja amesikia, kila mmoja ameelewa. Mungu anataka kuzungumza na wewe kuhusu maisha yako. Mungu ni mweza.